Kama nilivyoongea hapo awali kwamba wewe ni mmoja wa ni balozi pale Nanosa Beauty.
Yeah.
Au ukiangalia Nanosa ni sehemu moja kali sana, ni sehemu kubwa na ina vitu vizuri na vifaa vingi.
Yeah, kubwa pia. Yeah. Yeah.
Na natamani kujua siku unapoambiwa kuwa balozi wa pale ulijisikiaje?
Mimi nauza synthetic hair, ina maana plastic, nywele za mashine. Kwa hiyo unakuta na vita ni kubwa.
Mambo yalijiri, yalienda hivi na hivi kutokana na ex wako. Nataka kujua kwanza mambo mmeweka sawa?
Nafikiri hatuna cha kuweka sawa. Pakishafikia sehemu mapenzi yamekufa, yamekufa tu.
Jamani, nilichokiona kwenye simu ni kizito.
Ni kizito.
Yaani ni kizito, tutakileta official.
Tutakileta official.
Maana nimemwona mtu hapo ana machata na machata na machata. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema, nyuma kamera niko na Zakaria Juma, na leo nimefika kwenye duka moja pambe sana zuri, linavutia kwa nje, linavutia kwa ndani, ili kwa ajili ya wanawake kupendeza kupitia nywele, kupendeza kupitia vipodozi mbalimbali vidogo vidogo. Na hapa napazungumzia Pendeza Hair. Si unaona leo bwana nimetoka vingine, nimependeza na mimi na muonekano wa kitofauti. Basi naomba tukaungane na Pendeza, mwanadada anaitwa Pendeza Unstoppable. Unstoppable kwa tunataka utuelezee, utatuelezea. Tutaenda kuzungumza naye, tutajua, anajua na mambo mengi sana, vitu vingi sana vipo. Na pia nikukumbusha kwamba huyu mwanadada ni balozi wa duka moja kali sana la urembo pale Mikocheni, Nanosa Beauty. Wamemchagua nafikiri kutokana na yeye mwenyewe alivyo, anajua mambo ya urembo, akaona bora wampe hiyo nafasi.
Exclusive za Imelda Mtema.
Pendeza, habari?
Salama, mambo vipi?
Poa, vipi hali?
Shikamoo dada.
Marahaba kabisa. Vipi hali?
Salama, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia. Yeah.
Aha, niambie kwanza biashara inaendaje? Maana wengine wanasema January inakuwa ndo January. Kwako vipi?
Yeah. Of course January ni January kwa kutokana na vitu vingi vinapungua mwezi kama huu, so unajua outing hamna, majukumu ni mengi, kwa hiyo hata kupendeza wadada kidogo huwa inapungua.
Ehe.
Ndio maana inapofikia January kama hii, mara nyingi vitu huwa vinapatikana kwa bei rahisi. Nafikiri wafanyabiashara wengi huu January ndio huwa mwezi wetu wa kuweka sales offer nini.
Aha, Okay.
Yes. Yeah.
Ukiingia hapa kwenye duka nywele ziko za kila rangi, kuna njano, kuna blue, kuna pink, kuna grey, kuna kila rangi.
Yeah.
Nataka nijue tu kidogo katika masuala ya nywele, una ujuzi na kama ujuzi uliupatia wapi?
Mi bana, mamangu alikuwa ni hairdresser. Kwa hiyo nafikiri mambo ya saluni na urembo urembo nimejulia kule. Yeah, like, maisha yanavyozidi kwenda, navyozidi kujichanganya, nazidi kujifunza vitu hivi sehemu mbalimbali, naongeza ujuzi kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda na niko proud nacho. Kwa hiyo mara nyingi huwa naweza nikakaa mwenyewe nikajifunza, nikasoma, nikajua hiki ili nipate hiki nataka nifanye hiki, nipate hiki nifanye hiki. Kwa hiyo mara nyingi huwa najiongezea mwenyewe. Yeah.
Na hii kwa upande hii Pendeza, naomba niambie toka umeanza hizi biashara za nywele, mambo yanaendaje? Yanalipa?
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, yanalipa sana sana, namshukuru Mungu japo vita ni kubwa ila tunaondoka.
Naondoka. Kwa nini vita ni kubwa?
Yeah.
Kuna watu wanapigana na wewe huko pembeni nini?
Kawaida kwenye biashara unajua kila mtu anakuwa na maneno yake. Ukiangalia Pendeza, mimi siuzi human hair, nywele za watu. Mimi nauza synthetic hair, ina maana plastic, nywele za mashine. Kwa hiyo unakuta na vita ni kubwa. Yeah, anaweza kaja hapa mteja wangu kanunua nywele hapa, akaenda kufanya installation sehemu nyingine, wanafika pale wanamtreat like ili mradi tu kumharibia nywele. Kuna changamoto hizo nakutana nazo. Yeah, au yani maneno maneno, but tunaondoka. Yeah.
Ukisema plastic hair unamaanisha nini? Yaani mtu aweze kuikaa vizuri na kuielewa.
Okay. Plastic hair anamaanisha sio nywele za binadamu, sio human hair.
Aha, okay.
Yes, ni nywele ambazo inatengenezwa na mashine, inatoka kwenye mashine, inakuwa tayari kwa wewe kuvaa. Yes, ndio.
Okay. Haya, changamoto pia sasa ni nyingi, vitu vingi, wanasema nini, vita mbalimbali nyingi, lakini hapa katikati Pendeza tumekuona una trend sana, na acha tu kwa kupitia kwamba hichi unachokifanya, lakini mambo yalijiri, yalienda hivi na hivi kutokana na ex wako.
Yeah.
Nataka kujua kwanza mambo mmeweka sawa?
Nafikiri hatuna cha kuweka sawa.
Pakishafikia sehemu mapenzi yamekufa, yamekufa tu. Nachokiamini mimi sio mtu wa kwanza kuachana na mtu, wala yeye sio mtu wa kwanza kumpenda. Yaani nilishakuaga huko utotoni, unajua unampenda mtu afu unamuona ndo paka mnazeeka, unajua zile imagination, lakini leo hata sijui yuko wapi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida katika maisha, kuna kushindwana. Ndio maana hata kwa dini yetu sisi ya Kiislamu inasema pale mnapoolewa, kama mnavyoana kwa amani, hata siku mkishindana muachane kwa amani.
Lakini mkikutana hapo leo mtasalimiana.
Ikiwa na umuhimu, ikiwa haina umuhimu pia sio lazima. Yaani sio lazima kila kitu.
Ila Pendeza, kwa nini unaonekana kama yani una kitu ambacho kimekuumiza kwenye roho yako kuhusiana na kwamba alichokifanya? Yaani ni mtu ambaye hata ukiangalia, ukiongea, hata kwenye interview nyingine unaonekana ni mtu una fundo kubwa kwenye moyo.
Ya, kiubinadamu mimi ni binadamu, nina nyongo, nina nafsi. Ya, kuna vitu kiubinadamu kanikosea sana. Kwa hiyo lazima tu vitu vingine tu namwachia Allah, ndio maana nasema fi amanillah, basi yanaisha. Lakini sio kwamba eti nitakaa sehemu nitafurahia, nitafanyaje. Sina sababu ya kufurahia, sina sababu ya kumfurahia. Yaliyotokea yametokea, basi tunaendelea na maisha mengine. Siwezi kubadilisha, hata itokee nimekasirika, nimenuna, nimefanyaje, nimefanyaje, siwezi kubadilisha ukweli. Imeshatokea, ishatokea.
Ila unajua Pendeza, kapo yenu ilianza yani kuwa kapo ya kivutio, yani ilikuwa mnavutia. Yani mlikuwa mnavutia hata mkiwepo na yeye mwenyewe ulikuwa ni mtu ambaye unajiamini na unaamini hasa sehemu ambayo ulikuwepo.
Yeah, siku zote nafikiri na imani yangu ndio iloniponza. Yeah. Unajua ile unakuwa na mahusiano unazama mzima mzima. Yeah, imani ndio iliniponza, lakini sijutii, nina mtu ambaye kaikaba nafasi hiyo vizuri, napendwa vizuri, nampenda sana. Pia mtamwamini sana, acha niue tu na yeye.
Eh?
Acha niue.
Eh?
Yeah.
Umetoka kupenda ukatendwa ukapenda tena.
Sasa maisha yenyewe mafupi. Tumeletwa duniani kwa sababu ya kupendana. Nafikiri kila mtu aliyoko busy akimaliza mambo yake lazima atamwaza mpenzi, atawaza uhusiano wake. Yaani lazima maisha yaendelee. Maisha ni mahusiano, maisha ni kupendana. Sina muda wa kusema sitopenda tena, nitawadanganya. Mimi napenda kupendwa, napenda kupendana, napenda mapenzi. Yaani ndio vitu vyangu.
Ndio ambapo sasa hivi uko.
Yes. Miguu miwili.
Kuna chochote ambacho tunakikumbuka nyuma? Unajua kuna mtu bwana, binadamu hakuna mabaya anafanya sana, lakini kuna mazuri yake. Hakuna hata zuri lolote ambalo utalikumbuka?
Sema kweli mimi nakumbuka mabaya tu. Ili nisikumbuke chochote. Yaani nakumbuka mabaya tu. Yaani hapo ukiniambia mabaya ni
Zuri hakuna.
na mimi ndo nimeamua kukumbuka mabaya ili niendelee na maisha mengine. Sitaki kukumbuka zuri lolote hata kama lilishawahi kufanyika. Nakumbuka ubaya tu. Yaani hapa ni ubaya tu, ni vita.
Inaitwa vita vita mura.
Vita ni vita.
Kuna moja ya interview niliwahi kuisikia, nikasikia kwamba yani tena nimeondoka ninadai hela yangu nyingi. Sijui ni sawa.
Hela wapi?
Yaani nilikuwa na kama yaani kwa ex sasa.
Namdai.
Nimeondoka kinadai vitu vyangu vingi.
No, sina nachomdai kwa sababu nilikuwa nafanya kwa mapenzi au pesa yoyote ambayo namdai.
Mapenzi.
Kuna vitu tu aliondoka navyo nyumbani ambavyo havimuhusu, havihusiani na mapenzi yangu, sio vya kwake, yani ina maana ninamdai na ni kweli ninamdai. Anatakiwa avirudishe, ni vya kwangu, havimuhusu, havihusiani na mahusiano yetu. Yeah. Alisubiri mimi sipo, yeye ndo akaondoka navyo. Kwa hiyo ndio hivyo nilikuwa nadai, sio pesa, sio nini. Hata kama namdai pesa hawezi kunilipa. Nana hela hiyo.
Una uhakika mtu anafanya show anapiga na anafanya
Show gani? Hebu niambie show gani? Wewe niambie show hii ushashuhudia.
inawezekana Pendeza uzijui.
Kwa nini sasa singeonekana? Mbona za wasanii wengine tunaona? Show za wasanii tunaona na tunaenda na tunapost na tunasupport. Show gani? Ndio anatakiwa afanye mipango ili ya kupata hela. Si kila siku kama unajitapa una hela kwenye kwa watu tu, yani unajionyesha una hela. Unajua tuna tabia moja sisi binadamu. Watu wenye akili wanajifanya hawana akili. Wenye pesa huwa wanajifanya wana pesa. Alafu ambao hawana pesa wanajifanya wana pesa. Sio umeelewa? Masikini anajifanya tajiri, alafu tajiri anajifanya masikini.
Tajiri. Maskini.
Kwa hiyo hapa ni akili kichwani kwake. Yeye kakaa kundi gani? Kakaa kwenye kundi ambalo hana kitu, hana idea, alafu anajifanya. Sasa hiyo mbaya. Ukijifanya mtu wa namna hiyo, unaweza ukaja unasema unahitaji msaada, lakini watu hawezi kukusaidia, si unajionyesha unacho, huwezi kupata. Kwa hiyo kuna sometimes panapotakiwa kujishusha, jishushe, Panapotakiwa wewe uende sawa ili upate kitu fulani fanya. Mimi huwezi kuamini ile kauli ya mimi maskini jeuri, mimi huwa siitumii kwangu. Kwa sababu kuna sehemu najua hapa naenda kupiga hela, hapa napata, lazima nijishushe. No matter mimi ni nani. Lakini nikikuwekea mimi maskini jeuri nife njaa, mimi sio maskini jeuri ndugu zangu. Ya, mimi sio maskini jeuri.
Haiwezekani kitu kama hicho.
Inapotokea kunyenyekea mdogo kama Pelito, najua si langu linaenda, kwani napungukiwa nini? Sina ninachokipungukiwa. Lakini siwezi kujionyesha mwamba afu sina kitu. Sina issue. Sina mchongo, sina ramani, sina chochote cha kunifanya nipate hela afu najionyesha mwamba. No, ni ushamba. Yeah, siwezi kufanya hivyo.
Okay. Na Pendeza pamoja sasa tuje turudi kidogo kidogo pamoja na harakati za nywele za nini, nini ambacho kingine unakifanya, nini ambacho michongo michongo ambayo basi inaongezea pale mambo ya nywele, maisha yanaenda.
Mimi ni msanii wa muziki, nafanya dancehall. Pia mimi ni mwigizaji mzuri tu. Yeah. Yeah, namshukuru Mungu tukitoa nywele hivyo, ina maana na vitu kama vitatu sana sana ndio ninavyovipenda kutoka moyoni vinavyonikeep busy. Urembo, muziki na movie.
Na movie.
Yeah.
Na movie vipi kwenye movie? Umeshasettle vizuri?
Yeah, nimesettle vizuri, namshukuru Mungu na mambo yanaendelea.
Aha.
Na hapa nikimaliza hapa natakiwa niende location.
Location.
Yeah.
Hiyo ni sisi ni tamthilia kama sikosei.
Hii ni movie, ni ya mtu binafsi kanichekea.
Aha, aha.
Yeah.
Vipi kuhusu tamthilia?
Tamthilia inapotokea nitafanya inshallah. Pia tuombeane mema. Naweza nikaomba pia na mimi nikawa producer mzuri. Yeah, nikaongezeka katika moja ya maproducer wa kike, nikaandaa kitu changu. Kwa hiyo mniombee tu dua, tuwe na subra, moyo wa pole. Nafikiri nakuja na vitu vizuri.
Aha. Kama nilivyoongea hapo awali kwamba wewe ni mmoja wa ni balozi pale Nanosa Beauty.
Yeah.
Au ukiangalia Nanosa ni sehemu moja kali sana. Ni sehemu kubwa na ina vitu vizuri na vifaa vingi.
Yeah, kubwa pia. Yeah. Yeah.
Na natamani kujua siku unapoambiwa kuwa balozi wa pale ulijisikiaje?
Kiukweli niliamini cha kwanza ilitokea kwenye situation ambayo yani ilikuwa yani siko sawa, afu then nikapokea hiyo situation and na nikawa kama ile sijui anasemaga Mungu akiziba mlango huu anafungua, yani kuna maneno fulani hivi ya Kiswahili yalikuwa yananijia.
Mlango mwingine anafungua.
Nilishukuru Mungu, nilifurahi pia, ikanipa imani kumbe ninachokifanya kinaonekana.
Inaonekana.
Yes, kwa hiyo nilifurahi sana. Na nafikiri niwaambie tu Nanosa tena kwa mara nyingine, sitowaangusha.
Aha.
Yes.
Okay. Kwa hiyo waendelee kukuamini mpaka mwisho.
Waendelee kuniamini, mimi ni wa kwao, ili jambo tunalimaliza.
Kwa kuelekea mwisho Pendeza, natamani kufahamu unahusia nini wasichana kama wewe, sio wasichana tu, wa mama dada wanapoingia kwenye mahusiano, nini cha muhimu kukiangalia?
Cha muhimu tu wasikilize moyo wao. Unajua mapenzi hayashauriwe. Yaweza kuwa mimi nachokipenda kutoka kwa watu naokuwa nao sio kila mtu anakipenda. Kikubwa tu afuate moyo wao, moyo unataka nini, as long as una amani, una furaha, unachokitaka kwa huyo mtu unakipata, basi wewe ishi tu, hamna maisha mengine.
Na umesema watu wanasema life is short, eh?
Life is short, too short. Yani wewe ishi tu, as long as unapumua, unahema, una enjoy.
Ehe.
Vitu vingine vipo tu.
Aha.
Yeah.
Nataka waambie basi watu waje hapa Pendeza Hair, yani wape kabisa location wakupate wapi, inakuwaje, wakija hapa wanapata michongo gani mizuri, wakiondoka wanajisikia.
Okay, jamani, Pendeza's Hair ina ofisi moja tu ambayo ni main, iko Dar, Sinza Mori, karibu kabisa na Wanyama Hoteli. Ya pia page yetu ya Instagram inatumia Pendeza's Hair, kuna namba za simu ziko pale, unaweza ukapiga muda wowote then ukaelekezwa ukafika hapa. Pia delivery tunafanya. Kwa hiyo mimi nawakaribisha tu, tunauza nywele bei affordable kabisa, nywele za kitajiri. Hatuuzi nywele za watu walokufa hapa. Lakini human hair hapa ni nywele inatoka kwenye mashine moja kwa moja kichwani kwako. Hatudili na watu wengine wana majini, wana mashetani, ukiweka human hair anaanguka, anaumwa kichwa.
No.
Kwa hiyo kuna watu fulani mnajua vitu vyenu, maslahi queen, watu wenye hela zenu, kwa sababu Pendeza's Hair ni nywele unakivaa unabadilisha kama unavyobadilisha nguo, unatakiwa umbadilisha nywele.
Unabadilisha ngoto.
Sio nywele moja unakaa nayo mwaka mzima.
Kwa kweli.
Ya, Pendeza's Hair sio vitu vyetu. Kwa hiyo karibuni sana matajiri.
Aha. Haya, ila unajua sisi bwana, ukishakuwa tena mdaku mdaku ile mpikunyo pikunyo na kuna vitu vile hapo kwenye simu. Ni ya kwako simu?
Ndio ni ya kwangu.
Yeah.
Umeona nini?
Hebu tukiwashawashe.
Nimeona hii picha.
Huyu mwanaume wangu nampenda sana.
Kama ni sijui ndio huyo namjua fananisha.
Ni nani?
Maana naweza kumtaja mtu ambaye sio. Basi huyu si alishekuwaga na star star huko. Au?
Sijui.
Maana zilizoniogopesha hapo ni tattoo.
Zimekuogopesha tattoo?
Ehe.
Sijui.
Sio mtu anaanzia na B.
Imelda. Ndio yeye B.
B na niachie hapo hapo.
Baishi hapo hapo.
Jamani, nilichokiona kwenye simu ni kizito.
Ni kizito.
Yaani ni kizito, tutakileta official maana nimeona mtu hapo ana machata na machata na machata.
Tutakileta official. Alikuwa anamwaga anajua ni usiku. Interview usiku, ingekuwa usiku tungekuja ungemuona. Yeah, muda huu pia ana interview ndio maana hujamuona. Tungekuja. Tungekusurprise, yani tungekuja na kitu kingi.
Yaani kwa nini hamjani surprise unajua eh? Maana hii mimi nakwambia ni mpenzi mtazamaji, hichi kitu ni kitu kizito nilichokiona hapo kwenye hiyo wall yake. I say kimeniogopesha kwanza, machata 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 mengi. Una mambo? Kwa tuashie B.
Jamani, yatuishie hapo.
Anaitwa B jamani.
Naogopa kurogwa mapema.
Au tumtaje Pendeza?
Usitaki usda jamani. Hapana.
Tuwape basi kidogo watazamaji wa enjoy,
No, tutakuja kukutembelea, tutakuja ofisini.
Jamani mpenzi mtazamaji wa Global TV, mimi niliyoyaona nimeyaona, nimeacha hapo hapo.
Yeah.
Nafikiri uko mbele mambo yataenda kuwekwa wazi. Basi mimi naomba nimshukuru sana Pendeza, nishukuru ndani ya ofisi yake tumefanya interview fupi nzuri inaeleweka, mambo yanaenda sawa. Lakini mshukuru bwana naye kanivalisha kawigi leo, nimependeza, nimekuwa tofauti.
Yeah. Pendeza.
Hapa anakwambia unabadilisha wigi nywele kama nguo, unavaa ile, ukivaa kijani unavaa blue.
Kama nguo.
Basi mambo yanaenda sawa. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, nikuhusie tu njoo shop hapo kwa mdogo wangu Pendeza, upendeze kama jina lake lilivyopendeza.
Thank you. Thank you.
Naona mambo yanaenda sawa kabisa. Basi nikushukuru, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Zakaria Juma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.